Wa Eastleigh jijini Nairobi. Hapa hali ni ya kawaida, biashara hapa zikinoga pande zote, msongamano ni wa kutisha. Lakini kulingana na waziri wa afya Mutahi Kagwe, hali hii ni sawa na kucheza densi na kifo. Katika sampuli zilizokusanywa Eastleigh hapo jana, watu 29 wamepatikana na virusi hivyo na kupelekea jumla ya walio na virusi mtaani humo hadi 63.
Kama area ya Eastleigh jana peke yake ilipata watu 29 kwa siku moja, na ndio sababu tunasema ni lazima tuanze kufikiria tena, kama vile tunasema vile tunafanya, watu wanafuata zile sheria tumetoa, watu wanafuata au hawafuati.
Picha hizi zilizochukuliwa saa chache baada ya waziri Kagwe kupasua mbarika kuhusu idadi ya visa hivyo zikionyesha uwezekano wa kusambaa kwa virusi hivyo zaidi. Kaimu mkurugenzi wa afya Daktari Patrick Amoth akiongeza kuwa maafisa wa afya pamoja na usalama wapo mbioni kuwatafuta wote wanaoshukiwa kutangamana na 29 hao, kwani huenda nao wameambukizwa virusi bila kujua.
I have seen an increase in the number of people coming to Eastleigh in the last few days. It's as if business is back to normal.
Corona iko lakini corona kama iko atoe bando, mtu anakula jasho yako. Anaona kama jasho yako kama anafunga watu anakula nini? Serikali abei kitu. Alafu usiku saa 1 kama anafika tia gasa na kutubia yumba.
Lakini vile wanasema si ya haki na si ya kweli, sababu hawa si watu wakaji wa Eastleigh.
Mimi nikusihi vijana, kina mama na wazee, tujue ya kwamba sisi bado tuko hatarini, ni lazima tujikinge.
Wizara ya Afya hii leo ikitangaza kuwepo kwa watu 45 waliopatikana na virusi hivyo na kufanya idadi nchini kupanda hadi 535, huku watu 9 wakiruhusiwa kwenda nyumbani. Kati ya 45 hao, 29 ni kutoka Eastleigh jijini Nairobi, 11 kutoka Mombasa, watano kutoka kaunti ya Wajir, mmoja akiwa raia wa Somalia. Msumari moto sasa kwenye kidonda cha serikali ukiwa idadi ya wagonjwa wa COVID-19 katika eneo la Eastleigh lenye jumla ya watu 63, mji wa Kawangware sasa ukiwa na jumla ya watu 24, huku mtaa wa Old Town mjini Mombasa ukiongoza katika mwambao wa pwani na idadi ya watu 39. Kulingana na Kagwe, idadi ya leo inaashiria dalili ya maji kuzidi unga na kuwataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi.
Today's figures show things are far, far from normal.
Huku visa vya korona vikiendelea kuongezeka humu nchini na Wakenya wakiendelea kupuuza matakwa ya serikali ya kujikinga, swali ni je, serikali itawezana kupambana na virusi hivi huku Wakenya wakizidi kutangamana kila siku? Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.